A sense of disquiet has spread in the villages of Kapsangar in Kamelei after gunshot sounds rendered the air. This as residents were forced to move from their homestead due to insecurity fears. It is believed the gunshots were caused by suspected cattle rustlers from the neighboring Elgeyo Marakwet County, with their intentions still unclear. Now, West Pokot Women Rep Rael Kasiwai and Governor Robert Komole have called upon the Interior CS Professor Kithure Kindiki to fast-track the construction of a military camp at Chesogon area. Despite the presence of military personnel in the vast Kerio Valley area, incidences of insecurity are still recorded. Just last week, one person was attacked and badly injured around Lami Nyeusi.
Mambo ya kupeleka kambi ya jeshi kuhamisha kutoka mahali tulikubaliana iende kule Samu, mimi ninakataa.
He is still recuperating at the Kapenguria Referral Hospital.
Mimi nakataa kama mama county kwa sababu najua kule ni karibu East Baringo na kuna kambi ya jeshi ingine opposite Kerio River. Kwa hivyo ni kama kuweka kambi mbili ya jeshi ikiangaliana, haitatusaidia kama watu wa upande wa juu, upande wa Chesegon na Marakwet. Kwa hivyo naomba Kindiki ama yule ambaye anahusika na ujenzi wa hiyo kambi aweze kufuata vile ilipangwa hapo mbeleni.
Na labda tu ombi langu ni kwamba Waziri Kindiki aliongelea mambo ya KPR ama NPR, na mpaka sasa bado hatujapewa NPR, na inaweza sema hiyo mambo ya insecurity bado inatokezea kwa sababu hamna watu wa kutosha wa kulinda sehemu hiyo, kwa sababu jeshi kambi kwa hapo tu la Nyeusi ama hapo kwa daraja na sehemu zingine kote sasa.